Maisha yangu ya sasa duniani yana maana. Nilikuwa nafikiri kuna maisha fulani nayasubiria yenye maana zaidi. Na nilikuwa ninadhani kwamba sehemu ambapo naweza kukutana na Mungu na sehemu ambapo nitapata utulivu ni kanisani. Kwa hiyo akili yangu ilikuwa inaamini kabisa kwamba ninapokuwa kanisani ndio niko sehemu salama. Nikiwa nyumbani kwangu sio sehemu salama. Nikiwa kwenye kazi zangu sio sehemu salama. Lakini nilipojifunza nikagundua kwamba lengo la Mungu wakati anamuumba mwanadamu halikuwa tu binadamu awe anavyotaka akiwa eneo fulani. Hapana, Mungu alikuwa anataka uwe anavyotaka, haijalishi uko wapi. Na ndio maana jana tukaangalia, ukiwa kazini unakaa masaa 10 kazini kwako, Mungu anataka kila unachokifanya kazini kwako usifanye kitu chako. Anataka ufanye kulingana na yeye anavyohitaji ufanye. Kwa hiyo kama ni fundi cherehani, unakaa pale kazini kwako masaa 10 tuseme, kila unachokifanya katika masaa 10 Mungu anategemea ufanye mapenzi yake katika masaa 10. Ukirudi nyumbani, unapomwona mke, watoto na wote uliokuwa nao nyumbani, Mungu anategemea maisha yako pale nyumbani yawe mapenzi yake. Na unapokuja kanisani, tulisema siku za Jumatano tulikadiria kwamba tuzanie kwamba Jumatano tunakaa kanisani masaa 2. Mimi nilicalculate saa 11:30 mpaka saa 1:30. Katika hayo masaa 2 unapokuwa kanisani, Mungu anategemea uishi mapenzi yake. Kwa hiyo utakuja kugundua hivi, wakati tunaendelea tutajua mbeleni, mahusiano na Mungu hayako nje yako, yako ndani yako. Yaani sihusiani na mtu nje, ila nje unatokea muitikio wa maisha halisi nayoyaishi na Mungu nikiwa naye. Kwa hiyo mahusiano yangu sahihi na Mungu sio kanisani, sio kazini, sio nyumbani, ila ni kati yangu mimi na nani? Sisi, mimi na Mungu, within ourselves. Ndio maana Mungu anasema mwili wako ni hekalu. Lakini leo tumekuwa na concept mbaya, mtu akiwa kazini kuzurumu kwa sababu ya kupata fedha na kuendesha maisha ni sawa, kuvunja kanuni za Mungu akiwa kwenye shughuli zake ni sawa, lakini kanisani sio sawa. Ndio concept tulionayo. Na sisi Waadventista wa Sabato tuna concept ya Jumamosi sana kuliko Jumapili mpaka Ijumaa. Yaani Jumapili na uwezo wa kufanya vitu vibaya, sio vibaya sana. Jumatatu na uwezo wa kuishi vibaya, lakini Jumamosi sipaswi kuishi vibaya, napaswa kuishi nikiwa mkamilifu. Lakini kwenye concept ya Mungu kuhusu wewe unayenisikiliza sasa ni tofauti na sisi tunavyoichukulia. Mchana kwa waliokuwepo tulijifunza tena kitu kizuri sana. Mungu alipoamua kumuumba mwanadamu, tukasema Mungu ni mfanyabiashara wa kwanza. Sasa leo nataka nianzie hapo na naomba nisikilize, natamani nisitumie muda mwingi. Tukichelewa sana saa 1:20 niwe nimemaliza. Sijui kama ulipata bahati kusoma kitabu cha Zaburi 115 fungu la 16. 115 fungu la 16. Sijui kama ulipata bahati kidogo kusoma hilo fungu, lakini niruhusu tulisome. Nitakuwa na mafungu matatu muhimu ambayo natamani kusoma na wewe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Zaburi 115. Zaburi 115, nitasoma fungu la 16. Linasema, anasema hivi, kuna maneno mawili muhimu. La kwanza, mbingu ni mbingu za Bwana. Naamini umeliona hilo neno. Mbingu ni mbingu za Bwana. Alafu mbele anasema hivi, bali nchi amewapa wakina nani? Naomba tuende taratibu kabisa. Na mimi sina haraka, ila tutatumia muda vizuri. Jana mliokuwepo niliwaambia fikiri kwamba Mungu yuko eneo ambalo yuko peke yake, hana binadamu yoyote kabla hajaumba, na sio binadamu tu, kwa sababu kwenye uumbaji Mungu hakuumba tu wanadamu. Mungu ameumba fezi mbili kubwa za uumbaji tunazozifahamu. Fezi ya kwanza, Mwanzo 1 fungu la kwanza, Mungu aliumba mbingu na nini? Kwa hiyo kuna fezi ya kwanza ya mbingu na kuna fezi ya pili inaitwa nini? Dunia yetu sisi tunayoishi.
Hapa anasema hivi, mbinguni alipaumba kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako. Alafu huyu Mungu anasema hivi, duniani katupa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Duniani ni kwetu, mbinguni ni kwake. Lakini hapa duniani ambapo ni kwetu sisi, tumepewa na yeye. Sisi sio ona, sisi sio tulioitengeneza dunia. Sisi duniani ni eneo ambalo Mungu alihitaji sisi tuishi humo ndani ya hiyo dunia. Ndio maana Mwanzo 1 fungu la kwanza, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini umewahi kujiuliza hili swali, wakati kabla mbingu haijaumbwa Mungu alikuwa anakaa wapi? Mungu hahitaji mbingu ili awepo. Ila yeye Mungu alichagua mbinguni kuwe nyumbani kwake. Kama umenielewa nipungie mkono. Sio kwamba mbingu inamcontrol Mungu. Mungu alichagua kipindi akiwepo kabla hajaumba mbingu, Mungu akaamua natengeneza mbingu itakuwa makazi yangu mimi. Alafu Mungu anasema hivi, nitatengeneza dunia yatakuwa makazi ya wanadamu. Let me go deeper. Ngoja niende ndani kidogo uelewe kitu cha msingi. Moja ya sababu ya shetani kufukuzwa mbinguni, alikuwa anataka kuwa kama nani? Sikiliza vizuri eh? Shetani anataka kuwa kama Mungu. Yeye shetani anataka kuwa kama Mungu. Lakini wewe unayenisikiliza sasa, hukuwahi kutaka kuwa kama, ila Mungu alitaka wewe uwe kama. Sijui kama mnanielewa ninachokizungumza, haki ya nani? Sijui kama mnaenda ninakoenda. Sikiliza vizuri. Shetani alistruggle awe kama Mungu. Mungu aliamua yeye, mimi niwe kama yeye. Na ndio maana shetani ana fight sana na wewe, kwa sababu ulichopewa yeye amekistruggle kukipata na hajakipata. Sasa swali la msingi ambalo unapaswa ujiulize ni hili, kama shetani alipokuwepo akataka kuwa kama Mungu, sisi Mungu alitaka tuwe kama yeye. Je, sisi tupoje ili tuwe kama Mungu, na tuna utofauti gani na shetani? Kama unajua kitabu chetu kinaitwa The Truth About Angel cha Ellen G. White, ukipata muda kisome. Naomba nikuhadisie mambo machache ambayo nataka kushare na wewe leo. Ukienda kwenye nyumba ya mtu, hata nyumbani kwangu, mdada wa kazi huwa anafahamika kabla hujaambiwa. Niko sahihi eh? Yaani ukifika kwa mtu tu, ukifika tu nyumbani kwake ukakaa sebuleni, familia yote ikija, kwa macho tu ukiangalia utajua huyu ni dada wa, kwa macho. Lakini ukiendelea kukaa pale utagundua pia utofauti. Watoto wa mwenye nyumba kuna wakati wanaweka miguu yao wanaweka juu ya kochi. Mdada wa kazi haweki. Miguu iko wapi? Na anakaa kwa adabu, maana alipo sio. Sikiliza, pale nyumbani kwangu mimi na mwanangu tuna share authority, tuna share mamlaka nyumbani kwangu mimi na mwanangu. Lakini dada wa kazi sio kwao. Nisikilize, hakuna kiumbe kinachofanana na Mungu isipokuwa wewe katika uumbaji wa Mungu. Waadventista wa Sabato, ikiwa imeandikwa tunaitaka eh? Mnakumbuka mfano Yesu aliyousema wa mwana mpotevu? Mnaukumbuka? Alisema hivi, ngoja nikukumbushe. Kulikuwa na baba mmoja na watoto wangapi? Mtoto mmoja akaomba sehemu ya mali yake. Swali, mali alizoziomba huyu kijana zilikuwa za nani? Lakini mtoto anashare na baba hizo mali. Na ndio maana anataka achotewe sehemu ya baba yake, maana baba na mtoto wanashare authority ama mamlaka. Baba akasema sawa, akamchotea mtoto akaondoka. Zilipoisha akiwa kule mbali akasema hivi, pale home kuna wafanyakazi wanaenjoy maisha kuliko mimi huku niliko. Akarudi wapi? Kwao. Tafsiri ya ule mfano Yesu alipoieleza, wafanyakazi ni wakina nani? Malaika. Wafanyakazi Ni malaika, sisi ni watoto. Sikiliza vizuri. Ngoja mimi napenda kukufanya ufikiri. Nitajie ni malaika gani aliwahi kufufua mtu kwenye Biblia yako uliyowahi kumsoma? Yupo? Binadamu amewahi? Binadamu amewahi? Arudi kwenye Biblia. Mnamfahamu Elia? Elia, Elisha. Elisha yule ambaye alitengenezewa kagorofa, yule mama akafiwa na mtoto. Elisha akapanda gorofani akatoka na mtoto. Mnakumbuka? Okay, acheni tu Elisha. Petro, Mama Dorcas alikufa. Petro akapanda juu ya ile nyumba akashuka na Mama Dorcas. Paulo kimvuli chake kilikuwa kinagombaniwa na wagonjwa. Yaani mgonjwa akimwona Paulo anakuja, yeye amtime Paulo, ana time kimvuli kiko upande gani? Yuko huko, akipita hapa kitahamia hapa. Kwa hiyo anakitega kimvuli ili afanye nini? Nisikilize vizuri, ninaposema tuna share authority na maana gani? Kwenye amri za, I mean, kwenye sala ya Bwana Yesu alisema hivi, mnapotaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye, jina lako, mapenzi yako hapa duniani. Maana yake kila anachokifanya Mungu mbinguni kinapaswa kionekane kikifanyika wapi? Kikifanyika na nani? Wewe. Sijui mnanielewa ni watu. Mimi ndo maana nashawishikaga kuongea kilugha, labda mtaelewa. Sala ya Bwana inasema hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, tutimize kama unavyotimiza wapi? Lakini anayetimiza duniani ni mtoto wa Mungu. Ndiyo maana binadamu akiwa anaendana na taratibu za Mungu na anafanana na Mungu, ana uwezo wa kumwambia mgonjwa simama, akasimama. Wewe umewahi kumwambia hata kuku wako aliyekufa, kuku amka? Na ndio maana nataka nikutanue uelewa kuhusu Wayahudi wanavyoielewa Biblia. Trust me, tofauti kubwa sana na sisi tunavyoichukulia Biblia. Lakini cha pili, binadamu anavyojichukulia na mbingu inavyomchukulia ni vitu viwili. Umewahi kusoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote? Sura ya kwanza chapter 1 inayosema Mungu pamoja nasi. Ukisoma soma hapo chini kuna quote inasema hivi: dunia yetu ndogo ni kitabu kwa malimwengu. Dunia yetu ni kitabu kidogo kwa malimwengu mengine. Si umewahi kusoma eh? Swali, unafahamu kwamba sayari zingine zikihitaji kujifunza kuhusu Mungu zinajifunza kwetu? Kwa sababu sisi tumefanana na nani? Na ndio maana Mungu sasa hivi akikuona unaenda guest na asiye mkeo, malaika wanashangaa, mzee ndio uko hivi? Kwa sababu umeenda against na nani? Manake sivyo ulivyokusudiwa kuwa. Lakini kitu cha pili, rudi tena kwenye Biblia yako usome na wewe utakutana na mimi. Ukiacha Mungu, ni kiumbe gani mwingine amepewa mamlaka ya kutawala? Hakuna isipokuwa binadamu. Malaika atawali, ila yuko kwenye utawala wa Mungu wapi? Lakini sisi tunatawala pamoja na Mungu. Ngoja nirahisishe kabisa. Sisi ni wakuu wa mkoa, Mungu rais. Tunasimamia mkoa unaitwa dunia. Sisi ni watawala duniani. Na Mungu ametuagiza kabisa. Anasema hivi, Pastor Peter, cha kwanza nimekubariki. Cha pili tawala. Cha tatu zaliana. Kwa nini? Mimi Mungu nazaa, wewe nimekuumba kwa mfano wangu, unapaswa uzae. Mungu ulizaa lini? Mungu atakwambia nilizaa kwenye uumbaji, dunia haikuwepo, mimi niliisababisha iwepo. Ndio maana na wewe binadamu nakupa uwezo wa kuzaliana. Hebu nisikilize. Binadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa na jinsia gani? Ya kiume, naye anaitwa nani? Baba. Maana ya baba ni nini? Watu wengi wanajua maana ya baba ni jinsia. Kwenye Biblia maana ya baba sio jinsia. Lugha ya Kiebrania neno baba wanaita aba. Kigiriki wanaita patel. Neno petel, Peter, petel. Pale kwenye PE weka A, limebadilika linakuwa patel. Tafsiri ya haya maneno kwa lugha zote wanasema ni source, sustainer, Upholder. Ni chanzo, anayekimiliki chanzo na anayekishikilia chanzo. Anaitwa nani? Baba. Kwa Mungu baba sio jinsia. Ndio maana Mungu sio mwanaume, Mungu sio mwanamke. Ila alimuumba mwanaume na mwanamke kwa mfano, kwa sababu tafsiri ya neno baba kwa Mungu maana yake ndo mwanzilishi. Lakini muone Mungu anasema hivi, mimi ndio mwanzilishi wa dunia. Adamu nimekuumba, nataka uwe kama mimi baba, na wewe unapaswa uwe mwanzilishi. Kwako wewe Adamu, sikiliza vizuri, ndani yako Adamu nimeweka watu wote wako ndani yako. Wewe utakuwa baba wa watu wote walio ndani yako. Ndio maana mtoto anapozaliwa haitwi Peter Suzana, anaitwa Peter John. Hachukui jina la mwanamke, anachukua jina la, kwa sababu mwanaume kapewa jina la baba kwa kuzaliana. Sasa usichanganyikiwe wala mwanamke usione kwamba tumekuacha. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:11 na kuendelea inasema mwanamke alitoka kwa mwanaume na mwanaume katoka kwa nani? Kwa mwanamke. Ndio maana binadamu wa kwanza kuzaliwa si ni mmoja tu anaitwa, binadamu wa kwanza kuzaliwa anaitwa amna. Adamu ni wa kwanza kuumbwa. Wa kwanza kuzaliwa Kaini. Kaini ana kitovu. Adamu na mkewe na wasiwasi. Na wasiwasi kuhusu kitovu. Sina uhakika kama wanacho. Maana wao hawakuzaliwa. Concept yangu kubwa naotaka uiweke kichwani ya kwanza ni hii. Wewe umewekwa duniani kwa lengo la kutawala, sio kutawaliwa. Lakini angalia leo watu wengi duniani hatutawali, tunatawaliwa. Na kuna vitu naogopa hapa kusema, lakini muda ukituruhusu tutajifunza, hata kama sio wakati huu, siku zingine. Samanini kwa nia nzuri, msinielewe vibaya, tutaendelea kujifunza. Eti kila aliyeajiriwa anaamua, anaamliwa. Sasa tumesema tunajifunza, mbona mmeanza? Nauliza, kila aliyeajiriwa anaamua, anaamliwa? Ndio maana asubuhi hutaki kwenda kazini, lakini unaenda. Unasikia umeamka asubuhi, hizi kazi zitatuua. Lakini wakati huo unaenda bafuni, unavaa na unafanyaje? Lakini Biblia inasema kwenye Mwanzo 1, Mungu ametuumba wanadamu tutawale. Rudi kwenye Biblia yako. Anasema tutawale nini? Cha kwanza, ndege wa angani, samaki wa baharini. Hakuna kwenye Biblia yangu yote niliyosoma Mungu aliposema nitawaliwe na mtu mwingine. Lakini sasa hivi unajua kuna watu wanaishi kwa kufikiriwa na watu wengine. Inauma. Yaani kuna mtu kakaa anafikiria yeye, anaanzisha yeye, alafu wewe unaenda kuishi kwenye mawazo yake. Na mwisho wa mwezi anakulipa laki ngapi? 5. Au milioni ngapi? 3. Lakini huishi wewe, unaishi yeye. Ameanzisha kampuni inaitwa Pataya. Alikaa ndani kwake. Nilikuwa namsoma Stephen Jobs wakati anasoma na wenzie, siku moja alikuwa amekaa gereji, anasema concept yake ikaja idea ya kutengeneza kompyuta. Wakati huo kompyuta ilikuwa imetengenezwa kwenye chumba limoja. Yeye akasema hapana, mimi sitaki iwe kwenye chumba kimoja, nataka kompyuta iwepo kwenye kila chumba. Kakaa anafikiria peke yake, akadesign, akatengeneza, ikatoka kuwa chumba kimoja, sasa ikawa desktop, ambao mpaka leo kuna watu maisha yetu tunaishi kwa sababu ya ugunduzi wake. Kuna mwanaume mwingine anaitwa Bill Gates. Akaenda kwenye kampuni yake kutoa wazo la kutengeneza software, wakamlaumu na hata wakamfukuza. Alipoitengeneza software, mpaka hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu hapa tunaishi na mawazo ya Bill Gates. Lakini nikuulize swali, unisamee. Wewe uliumbwa duniani kufanyaje? Asante mama. Naomba mama apewe mchaichai. Hivi kama kuna watu wachache wameweza kufanya vitu extraordinary duniani ambavyo wao wamekufa mpaka leo wanaishi. Kuna somo liko mbele utashangaa msaada aliofanya Bill Gates ni mkubwa kuliko msaada wowote ule ambao umewahi kufanywa na mtu. Angalia, alikaa chumbani kwake peke yake kutatua mgogoro ambao wewe leo unatumia Excel kwa sababu yake. Wewe leo unatumia Microsoft Word kwa sababu alikaa ndani peke yake. Wewe unaingiza pesa kwa mawazo yake na struggle zake.
Na kuna watu mnatutishia kweli, anasema mimi ni software engineering. Hakuna, wewe sio software engineering. Software engineering ni yeye mwenyewe, ila wewe umesomea. Na mimi nikipata muda nakuwa kama wewe, kwa sababu wewe umesoma vitu ambavyo tayari mwenzio alifanyaje, alafu unatutisha. Wewe hujui hata debit and credit kuna wa kwanza kugundua, sio wewe. Wewe ulisoma tu ledger ambavyo tayari notes ziliandikwa kutoka kwa mtu wa kwanza aliyeanzisha. Nikifikia hapa ndo nataka tubadilishe mtazamo wetu, na unielewe vizuri, sisemi uache kazi, lakini nataka turudi hivi, Mungu alikuwa na concept gani kichwani kwake anaposema hivi nataka nimuumbe mtu? Mungu alikuwa anataka nini? That is, iko ndicho ninachokihangaikia hapa, usinielewe vibaya. Mungu, concept ya Mungu anaposema haya na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu alikuwa anataka Pastor Peter, kwa miaka nitakayoishi duniani nifanye nini nikiwa duniani? Lakini angalia, wengi hatufanyi Mungu alichokitaka, tunafanya vya wenzetu walivyovifanya. Na especially Africa tumetekwa sana na hili wimbi la aina hiyo. Hatutaki kutumia uwezo Mungu aliyoweka ndani yetu. Tunataka kutumia uwezo wenzetu ambao Mungu aliweka ndani yao. Na hata kuna wakati mtu anaheshimiwa kuliko Mungu. Mmoja alinipigia simu ananiambia, Pastor, bosi ameniambia Sabato niende kazini, niende nsiende? Eti unamjibuje? Yaani yeye kamwacha hadi Mungu. Sasa mimi ndo nimekuwa nani? Mungu. Mimi nikamwambia haya. Akaitika, nikamwambia haya. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia pastor, unajua sitaki uhuni. Nikamwambia kwani wewe umesemaje? Anasema nimekuuliza bosi anasema niende kazini na mimi ile ndio kazi ninayoishi hapa mjini, bila yeye siwezi kuishi, na anasema niende hadi Sabato. Sasa pastor, niende nsiende? Nikamuuliza sasa, aliyesema kuhusu Sabato nani? Akanijibu Mungu. Unayemuuliza saa hizi nani? Akasema pastor. Akamwambia basi baki na mwenye Sabato. Yeye alisemaje? Nisiende. Haya, mtu wa Mungu, kila laheri. Ngoja niwape picture kwa nini sasa hivi unajua hata Biblia inaposema kumwabudu sanamu, tunaabudu sanamu bila kujua. Hichi ni kisa cha kweli. Mtu mmoja alienda kwenye interview ya kazi. Alipofika kazini, I mean kwenye interview, alipomaliza kuhojiwa aliulizwa na cabinet inayomuhoji, una neno gani la kutuambia? Akawaambia kwa confidence, neno ni moja tu, mimi Jumamosi siji wapi? Miongoni mwa wamiliki wa ile kampuni alikuwepo pale. Akamuuliza hili swali, unafikiri wewe unanifaa? Akamwambia, nakufaa. Kwa nini? Kwa sababu mwenye hii kampuni namuheshimu sana na ni baba yangu. Na yule mwenye kampuni yuko pale, mbona mimi sijazaa hiki kiumbe? Na anasema na ni baba yangu. Yule mwenye kampuni akauliza, unamaanisha nini? Akasema, bwana, mimi nimeumbwa na Mungu na naamini yeye ndio mtawala, na sifanyi kazi kwa ajili ya mwenye kazi, nafanya kazi kwa ajili ya nani? Sasa nisipomheshimu Mungu, unafikiri wewe nitakuheshimu? Yule mwenye kampuni akamwambia unaweza kwenda. Alipotoka akaja kushare na mimi kimoyomoyo, na mimi binadamu kasema kwisha habari yako, ushakosa kazi. Lakini ngoja nikwambie, katika majina ya watu walioitwa kazini, la kwake lilikuwa la kwanza. Kinachonishangaza, yeye haendi kazini Jumamosi, haendi na Jumapili. Wenzie wote hawaendi Jumapili peke yake. Kati ya bosi na yeye, yupi bosi? Nisikilize vizuri, kumbe kuna ile kampuni kuna wenzie wanaosali siku hiyo, nao wakaandamana kwenda kwa bosi kwamba na sisi tunasali siku hii. Bosi akamwambia humu ndani anayesali siku hiyo ni huyu. Sasa nikuone kesho usije. Kumbe huyu ulikuwa mtego kwa bosi. Kesho bosi alipofika akawaita wale uliosema jana leo mji mtakuwa kanisani, mje hapa. Wote wakaja. Akamwambia mbona mjaenda kanisani? Akamwambia si ulisema tuje? Akasema kati ya mimi na Mungu yupi mnamheshimu? Wakasema Mungu. Kama ni Mungu kwa nini mko hapa saizi? Akamwambia kwa sababu hiyo kuanzia leo mpaka mtakapokufa kazini Jumamosi. Samahani, natoa hii mifano ili nikusogelee. Umewahi kukaa peke yako ukajiuliza kwa nini uko duniani? Na ni swali gumu. Kama kuna swali mimi nimestruggle kupata jibu ni hilo. Kwa nini uko duniani? Na usipojibu swali hilo utaendeshwa na wanaojua jibu la hilo swali. Na ndio maana leo duniani kuna watu wanamheshimu mtu kuliko Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu hajui aliyemuumba alitaka aweje na afanye nini duniani, na kwa sababu hiyo anaendeshwa na mtu mwingine. Ndio maana kuna watu tunawaheshimu leo duniani. Hivi unajua kuna mtu hapa saizi simu ya bosi yake ikiita anakatisha na ibada. Yaani hapa tupo message na kuomba sasa hivi. Na sio karibu, ni Mikocheni. Haulizi kwa nini nije, kuna nini? Atakachofanya ni Bolt Mikocheni. Sha kwa bosi. Nisikilizeni, kuna haja kubwa sana juma hili turudi kwenye Mungu alikuwa ana lengo gani na sisi duniani. Nataka nikuhakikishie, pindi ukianza kurealize Mungu anataka nifanye nini, unaanza kuwa mtu wa thamani duniani na hauwi mtu wa kawaida. Lakini ukiishi bila kujitafuta, ila unategemea kuishi kwa kutafuta waliotafuta, utaishi kwa tabu sana. Na ndio maana wengi leo 70% wakati nasoma tunafanya kazi tusizozipenda. Ngoja nikushangaze kabisa. Kuna watu tumesoma kozi ambazo hatuzitaki, ila matokeo yalikwambia ukasoma. Yaani alivyotoka matokeo ndio kuuliza, hivi ukiwa una SSE unasoma nini? Secretary. Sawa, secretary. Unajua kuna watu hata wewe maisha yako hujui yanaelekea wapi. Kwa sababu ukichora mchoro wa maisha yako wewe mwenyewe unakuchanganya. Yaani ulienda hivi ukakunja, ukashusha, ukapandisha. Yaani wewe mwenyewe ramani ufanye nini? Lakini ngoja nikwambie kitu cha pekee. Sisi hatujajiumba. Hakuna hapa kati yetu aliyejitengeneza. Mungu alikuumba kwa mfano wake, na kabla hajakuumba Mungu ana mission na maisha yako. Wewe hauko duniani useless. Kila kitu kuhusu wewe kiko mikononi mwa Mungu. Na mimi nilishangaa nilipogundua eti kumbe mimi na wewe tuliumbwa kabla ya dhambi. Sijui kama nimeeleweka nilichokisema. Kabla dhambi haijaingia, Mungu wakati anamuumba Adamu, Peter aliumbwa mbegu yake ndani ya nani? Kwa hiyo plani ya Mungu ya kuishi milele na plani ya Mungu kuhusu Pastor Peter kuwepo duniani, Mungu alikuwa nayo kabla dhambi haijaingia. Na Mungu anajua dhambi ikiingia, Pastor Peter atakuwepo duniani mwaka huu mpaka mwaka huu na atakufa kipindi hiki, na nahitaji Pastor Peter akiwa duniani afanye 1, 2, 3 kisha atakufa. Naomba nikusumbue dada, samahani. Naomba na anko nikusumbue, samahani sana. We naomba usimame, na we dada usimame hapo. Hapo hapo mnaweza kuangaliana. Panda hapa juu kidogo dadangu. Muangalie tu huyo mkaka. Huyu mkono wangu wa kulia ni dunia. Si mnaifahamu hii dunia tunayoishi? Huyu mkono wangu wa kushoto ni Mungu. Na mimi wa katikati ni binadamu. Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua kabla hujafanya nini? Hujazaliwa. Maana yake Mungu aliplani kumuumba nani? Na alimwambia kabisa, nimekuumba Nehemia ili uwe nani? Nabii. Tayari Mungu ana sababu ya Nehemia kuwa wapi? Lakini angalia tunakokosea. Mimi Pastor Peter nimezaliwa niko duniani. Wapi naweza kujitafuta ili nijijue mimi ni nani? Ni duniani au kwa aliyenitengeneza? Lakini wengi wetu hatuendi kwa aliyenitengeneza, tunaenda kujitafuta wapi? Ndio maana hapo ulipo umeshashika vitu hivi. Unajua kuna mtu alichosomea afanye hicho. Yaani kuna mtu hapa ulichosomea na unachofanya ni vitu viwili, kwa sababu tafuta mwenyewe. Ule hicho miaka ambayo mimi naenda chuo mwaka wa kwanza hapo University of Dar es Salaam, ndio ilikuwa imeingia Information and Communication Technology. Ilikuwa inavuma. Unaambiwa mwanangu, hiyo hiyo ukipiga tu sha ajira hiyo hapo. Tukakimbilia na mimi mmoja wapo nilisoma computer science. Saizi ni mchungaji. Yaani hiyo computer science nimefanyia kazi miezi 8 tu. Ngoja nikwambie kitu ambacho nilikisema nikukumbushe. Sikiliza. We unapokuwepo duniani usihangaike kujitafuta. Mtafute aliyekuleta duniani. Nisikilize vizuri. Siri kubwa ya mafanikio sio kujitafuta. Mungu ana plani. Yeremia 29 fungu la 11. Nina plani na maisha yako, najua nayo kuwazia na kuwazia mema.
Sijakuleta duniani eti Mungu anilete mimi duniani, alafu kimuuliza Mungu kwa nini umenileta? Sema ilikuwa dharura tu, wewe ishi ishi tu tuone. Kwa hiyo kazi yangu mimi duniani sio kujitafuta kwenye dunia. Kazi yangu ni kujitafuta Mungu anasemaje. Maana nikimtafuta Mungu nikawa pamoja naye, Mungu atareveal anachohitaji nikifanye duniani. Lakini leo mifumo ya dunia inatuambia hivi, jitafute wapi? Ndio maana sasa hivi mifumo iko darasa la kwanza mpaka la ngapi? La saba. Samahani kwa nia njema tu. Waliopanga ili mtu afaulu apate A, B, C, D, E. Wao walifanya wapi mtihani wakati wanapanga? Si walikaaga akasema ufaulu wa kwanza uwe A. Unafahamu kuna wa kwanza ambao hawakufanyaga huo mtihani ila walipanga. Sijui naeleweka? Yaani wako wa kwanza ambao huo mtihani hawakufanya ila wao walipanga tu A itakuwa 80 mpaka 80 na kadhaa. B itakuwa 70 mpaka 70 na kadhaa. C walipanga wao. Alafu kutoka hapo wakatutengenezea mitaala. Wakaleta mtaala. Alafu wakakwambia ukipata C ni average. Ukipata D umejitahidi kidogo. Ukipata F wewe ni mjinga. Hivi aliyepanga ukipata F ni mjinga ni nani? Aliyepanga ukipata F ni mjinga ni nani? Ni mwanadamu. Mwanadamu anajua kusudi la maisha yangu mimi duniani. Hivi unajua kuna wakati mtihani sipati F kwa sababu sijui, ila nilivyosoma mimi havijatoka. Ngoja niwaambie, hivi unajua kuna mifumo imetufanya tunajidharau wenyewe. Hivi unajua kuna mtu hapa kuhusu shule tulizo kupata DDF ameshajidharau, anajiona yeye useless. Ngoja nikwambie, akili ya kweli haipimwi na mtu. Kusudi la maisha yako hata baba yako mzazi alijui, hata mama yako aliyekuzaa hajui. Anayejua kwa nini kakuweka duniani sio shule, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kazi yangu ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Mungu akiwa ndani yangu, naanza kuwa mtu special duniani, naanza kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Alafu uspecial wangu unanifanya nalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi leo dunia imetuambia hivi, jitafute. Jitafute mwanangu. Yaani hapo ukipiga hii chunya kule mwanangu kuna mashimo ya dhahabu chunya. Kizama pale sha. Kipata jiwe lako la kilo hizi, wewe nitolee. Mwingine anakuambia marketable sasa hivi. Usisome hii, soma hiki. Lakini tunasahau kuna uwezo wetu Mungu aliyoumba ulio ndani yetu. Maana Mungu katuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo maisha yangu duniani hayako determine na mtu, yako determine na Mungu. Na ninapojenga mahusiano na Mungu, Mungu ataanza kureveal uwezo nilionao. Na Mungu akitoa uwezo nilionao, naanza kuwa marketable. Asanteni, naweza kukaa. Nani ananielewa nipungie mkono? Hebu nisamee ili swali jibu kimoyomoyo. Una miaka mingapi saizi? Jibu kimoyomoyo, eh? Maana unaweza ukatushitua ukijibu. Hatukutegemea kama una 52 wenzio tukikuonaga. Tunajuaga una 37. Hiyo miaka ulionayo tangu uzaliwe mpaka leo, unafikiri umewahi kuishi kile Mungu alichokihitaji? Au nisikuingilie na maisha yako? Unajua kuna watu wanatishia watu duniani, lakini unaweza kukuta miaka yote ulioishi duniani bado wewe huhesabiki mbinguni kwamba umeishi. Hebu nimalizie na hiki, tutaendelea kesho ili somo. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo. By the way, simniachie niwahadisie tu, nataja fungu alafu ni mtafuatilia. Umewahi kufuatilia Mwanzo 4 kuanzia fungu la 17? Nisikilize vizuri, andika alafu acha huko nisikilize. Andika Mwanzo 4 fungu la 17 alafu ishia fungu la 24. Hilo la 25 achana nalo. Naamini umeshaandika. Haya, andika tena Mwanzo 5 fungu la kwanza mpaka la mwisho. Sijui ni mwisho ni ngapi. Kwa hiyo weka tu 1 dash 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 dash. Umeshamaliza? Haya, nigeukie mimi sasa. Ngoja nikusurprise ushangae. Mwanzo 4 fungu la 17 linataja kizazi cha Kaini, si ndio? Umewahi kujiuliza? Sikiliza vizuri. Kizazi cha Kaini kinatajwa hivi. Kaini akamjua mkewe, akazaa mtoto wake wa kwanza Enoch.
Wa pili Eladi, wa tatu Meuyaeli, wa nne Meshushaeli. Wakaenda kumzaa Lameki. Lameki akaoa wake wangapi? Akazaa naye watoto wawili wawili katika kila mke. Lakini umewahi kuona miaka yao walioishi duniani? Umewahi kuona Mungu akasema Kaini akamzaa Enoki, akaishi miaka 970 akafa? Umewahi kuona? Hakuna miaka kwenye kizazi cha Kaini. Hata huyu hana mwaka. Nenda Mwanzo 5 fungu la kwanza. Unasikia Biblia inasema hivi, Adamu akiwa na miaka kadhaa akamzaa Sezi. Adamu akazaa watoto wa kike na wa kiume. Siku zote za Adamu miaka 930. Lakini kule kwa Kaini hakuna. Sezi akiwa na miaka 105 akazaa mtoto wake, akatajwa jina la mtoto. Sezi akazaa wana wa kike na wa kiume. Miaka yote ya Sezi 905 akafa. Swali, kwa nini kizazi cha Kaini haitajwi miaka, kizazi cha Sezi kinatajwa miaka? Ngoja nikwambie kitu ushangae. Kiliniuma. Kila binadamu kile kilichomfanya Mungu akuumbe na akulete duniani ukifanye, usipokifanya unahesabika haupo. Na miaka yako yote uliyoishi duniani haina maana mbele za Mungu. Ndio maana Kaini alienda against na Mungu alivyotaka. Na kwa sababu hiyo miaka yote ya Kaini mbinguni haina maana. Naomba nirudie hili swali. Una miaka mingapi? Ushajijibu eh? Ehe. Mpaka leo tangu uzaliwe na miaka ulionayo, umewahi kuliishi kusudi la Mungu alilolitaka uwe duniani? Hivi unajua mbingu ikikamata wazururaji unaweza kukuta wewe ni mmoja wapo. Yaani serikali ya mbingu iseme hivi, kamata wazururaji wote. Yaani unaweza kukuta una miaka 70 lakini ni mzururaji. Kwa nini? Hujawahi kuishi hata siku hii kile ambacho Mungu alikuleta duniani ukiishi. Ila angalia kinachoumiza, unazurura kila siku. 11 huko macho barabarani. 11 jioni unatoka unarudi zako nyumbani na foleni pipi papa pipi pi. Lakini mbingu ikiangalia hujafanya kitu chochote kutwa, na umerudi nyumbani uko hoi, unasinzia sebleni. Mama kumbe utakula? Utakula. Lakini mbinguni na kuhesabu nil. Ila huku duniani umechoshwa na kuchoka. Ndio maana ya Kaini kutokuwa na miaka, kwa sababu usipoishi sababu ya kuwepo duniani, mbingu inakuhesabu hujaishi. Kwa hiyo usimwogope mtu anaokuambia hii Segerea tulianzisha sisi mwaka 76. Anaweza akawa alianzisha yeye 76, lakini kuanzia 76 mpaka 2026 mbinguni hajaishi. Inauma sana. Yaani mbingu ikikuangalia wewe na Kaini hamna nini? Tena mtu mwingine kwenye Biblia amenisikitisha sana. Sijui kama nitapata muda wa kumuongelea, mnisamee, ngoja tu nimseme na umfikirie. Aliyeishi miaka mingi kwenye Biblia ni nani? Methusela, miaka 969. Lakini kuulize swali, ukiacha pale alipoandikwa tu, Methusela alizaliwa na Enoko, akazaa wana huyu, akazaa wa kike na wa kiume, maisha yote ya Methusela 969. Kuna kitu kingine amefanya kwenye Biblia? Mungu atusaidie. Miaka 969 ila kwenye Biblia karekodiwa tu kwamba aliishi miaka 960 na hem, nitajie kitu kingine alichofanya kwenye Biblia. Hakipo. Zaidi ya kurekodiwa umri walioishi. Naomba nirudie tena hili swali. Wewe unayenisikiliza hapo sasa hivi, unahisi since umezaliwa mpaka leo umewahi kuishi kile Mungu alichokihitaji uishi duniani? Kweli mimi nikifikaga hapo huwa nachoka sana. Ngoja niwaambie kitu ambacho mimi kimenisaidia binafsi, naweza kusema kimenisaidia. Siku hizi nikienda kwa Mungu siombi kitu chochote zaidi ya kumwomba Mungu, naomba nisaidie sababu ya kuniumba duniani niishi. Umewahi kupanda gari unamuuliza dereva, tunaenda wapi? Anasema, mwanangu hata mimi sielewi mwana, wewe kama tunaenda tufanyeje? Unapanda hilo gari. Hivi unajua tuna watu wa hivyo duniani. Alafu sikiliza, ndo mmeo amekuoa na wewe ni msaidizi. Sasa anayepotea anasaidiwa na mwenzie kufanyaje? Mke na mume wote mko barabarani hamjui mnako. Watu wa Mungu, kama tuko pamoja nipungie mkono. Hakuna swali gumu sana duniani kama hiki ninachokufundisha, na naomba Mungu anisaidie usimiss.
Kwa sababu nataka ujue wewe ni nani, ujue strengths ulizo nazo, alafu kuanzia wiki hii na kuendelea uanze kuishi maisha tofauti. Mimi nimegundua ukishalijua kusudi lako, kuna mambo yanarahisishwa kwenye maisha yako mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Alafu cha pili, hutumii nguvu kuishi. Huteseki. Unaishi ukiwa peace. Maana farasi hateseki kubeba mtu, maana Mungu alimuumba abebe. Beba wewe uone. Beba tu mtu utoke hapa mpaka hapo stendi, njiani tu hapo utamshusha, tuheshimiane. Lakini mwenzio farasi akibeba mtu ndo anaenjoy kwa sababu kaumbwa kubeba. Ukiona unafanya shughuli inayokutesa, ujue unako ulipo zipo. Ila unaforce kwa sababu uko sehemu ambapo hukuumbwa kuwa hapo. Na ndio maana kuna wengi sana tunaumwa maisha kuliko ugonjwa wa malaria na homa. Yaani tuna watu wengi wanaumwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeniangalia kwa hasira, ila habari ndio hiyo. Ndio hiyo. Okay, swali la mwisho ambalo tutaendelea nalo kesho. Tunawezaje kujijua sisi ni wakina nani? Na ndio maana nimeanza mbali kama ulinisikiliza. Ukristo wetu hauko tu hapa kanisani. Wewe unapaswa kuwa Mkristo katika kila engo. Ukija kwenye shughuli zako, Mkristo, unaenjoy unachokifanya. Ukija kanisani, Mkristo, unaenjoy unachokifanya. Ukienda nyumbani, Mkristo, unaenjoy unachokifanya. Lakini kuna watu hapa furaha yao iko kanisani tu. Yaani akiwa kanisani ana furaha, ibada ikiisha anapaswa arudi wapi? Kashatumbukiwa nyongo. Kwamba narudi sasa wapi? Maana nyumbani ni shida. Yule mme wangu sijui atakufa lini. Hana amani na furaha na nyumbani kwake. Kuna mhubiri mmoja nilimsikia anasema ukimwona mtu analala kanisani mwache alale, kwa sababu yawezekana kwake afanye nini? Tayari wewe pia una matatizo. Hata kama tunakuacha ulale, unapaswa kuwa real in any angle. Ndio maana nataka ufumbue fahamu zako. Usianze kumuona Mungu wa kanisani Segerea, anza kumuona Mungu kuhusu maisha yako yote. Mpaka unachoshika kukifanya muone Mungu ndani kwamba hiki ninachofanya ndicho ninachopaswa nifanye. Siku moja kijana mmoja ni rafiki yangu alinifuata akaniambia, Pastor Peter, napenda sana unavyofundisha. Hebu nipatie ABC na mimi natamani sana nianze kufundisha. Nikamwambia, oh, sawa. Nikamwambia mimi unavyoniona hivi maisha yangu yote kasoro Jumamosi, kila siku ya Mungu saa 10 alfajiri niko juu ya meza nasoma. Mimi kwa wiki namaliza kitabu kimoja, haijalishi kina chapter ngapi. Kwa mwezi nasoma vitabu 4. Kwa mwaka nasoma vitabu 48. Nilipomtajia hivyo nikamwambia, sasa wewe endelea tu. Ngoja niwaambie, hata hawa wafanyabiashara unaowaona huku wanaofanikiwa, watu tunaona success katika uso wa mbele, lakini hatuoni private success. Kila anayekuwa na mafanikio ana struggle zake zisizoonekana. Watu walikuwa wanampenda Yesu anaponya watu magonjwa. Watu walikuwa wanampenda Yesu anafufua watu. Lakini nani alikuwa anajua Yesu halali usiku kucha? Nani alikuwa anajua Yesu usiku kucha halali? Asubuhi kumekucha, anatoka na uwepo wa Mungu ndani yake, anaanza kutimiza kusudi la kuwekwa kwake duniani. Anakutana na kipofu, Yesu anamuuliza, unataka nini? Nataka kuona. Ona. Mtu akiona tu ona, ameona, naye anamsogelea Yesu, nipatie mbinu mwanangu na mimi nipige pesa hapo. Kama issue tu ni kuona, ona. Ulifanyeje? Yesu akamwambia, silali usiku ulali. Anampa na fungu. Ole wao waugeuzao usiku kuwa. Nini ninachojaribu kusema? Usiangalie uso wa success. Angalia njia ya kukufanya ufikie mafanikio. Leo watu wanapenda picha za nje, na ndio maana ukitaka kuwateka watu, wewe sema hapa Segerea, Jumatano ijayo tunawaleta wanaotengeneza sabuni, sijui wanaotengeneza vitunguu, sijui nini. Na mtu akija hapa anayetengeneza anakuambia hii mchi wa sabuni mmoja 700. Lele lele. Fanya sasa uone. Niliwahi kufundishwa na mchungaji mmoja mstaafu kuhusu kilimo cha matikiti. Alipiga mahesabu ya eka moja, pesa unazoingiza. Sha, tulivyomaliza semina kwenye matikiti, niulize kilichonikuta. Piga tikiti langu limeanza kuchanua vizuri, kuna ugonjwa unaitwa kinyaushi. Nikashangaa tikiti linanyauka na halikauki. Shap.
Milioni 3 zote. Nakumbuka nilikaa nje ya shamba nikaanza kutokwa na machozi. Naziangalia milioni 3, lazima bora ningeenda kutumia. Hata ningekula kuku nijenge nini? Mwili. Kuna wakati kumbuka maisha ya mtu mwingine sio ya kwako, kwa sababu kusudi la Pastor Peter sio kusudi lako. Lakini unapotaka kujifunza kuhusu kujua we ni nani, jifunze sana kwa Mungu. Na Mungu ndiye atakayekuletea watu atakao kufikisha unapopaswa kwenda. Lakini ukitaka hiki kukurupuka, ndio maana kuna watu leo tumekuwa wazururaji duniani kwa sababu tunakurupuka. Ukiambiwa hiki kinalipa, sha, hiki kinalipa, sha. Baadaye unakaa hapo chini unasema shetani ni mbwa. Kumbe mbwa sio shetani, mbwa ni nani? Baada ya kumtafuta aliyekutengeneza, wewe umehangaika kujitafuta mwenyewe. Narudia yale masomo, narudia yale mafungu tuliyosoma, Zaburi inasema mbingu ni ya nani? Dunia ni ya nani? Na Mungu ametupa mamlaka ya kutawala. Fungu la pili tulilisoma wote tukiwa pamoja. Mungu anataka mapenzi yake, maana mimi kaniumba kwa mfano wake. Mungu anataka mimi niyafanye mapenzi ya Mungu duniani na nisifanye mapenzi yangu duniani. Nisijitafute mwenyewe, nimtafute aliyenitengeneza. Nikimpata, yajayo yanafurahisha. Lakini nikijitafuta mwenyewe, nawezekana nikafanikiwa. Siku za mbeleni nitakwambia, kuna watu leo wana majumba magorofa, lakini ndani ya nyumba hawalali. Kuna watu leo wana fedha na wanaonekana matajiri, hawali vyakula vyote, maana na kisukari. Anabaki tu kuangalia, sema enzi zangu. Lakini hali kuna watu leo wana utajiri mkubwa, tunatamani kuwa wao, lakini usiku hawapumziki hata kidogo. Hawana raha, hawana furaha na walicho nacho. Kwa sababu mafanikio ya kibinadamu ni tofauti na mafanikio ya Mungu. Ukishaanza kuishi kusudi la Mungu, mafanikio yako yanakuwa real na yanakufurahisha. Na unaanza kuona raha ya kuishi. Kwa hiyo mimi ni wa encourage jioni ya leo, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Siri ya mafanikio yetu iko kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Mungu anasema usimshuhudie jirani yako. Alafu wewe fundi cherehani unasema uongo. Nguo yako njoo uchukue kesho kutwa, wakati unajua kesho kutwa haitafanya nini? Tayari haufanyi mapenzi ya nani? Biblia inasema usiibe, wewe unafanyaje? Tayari haufanyi mapenzi ya nani? Kuyafanya mapenzi ya Mungu maana yake kuishi Mungu anavyotaka uwe. Na ukishaanza kuishi Mungu anavyotaka uwe, unaanza kujijua wewe ni nani. Na ukianza kujijua wewe ni nani, unaanza kuwa marketable duniani. Maana unakuwa bidhaa hadimu. Mfano, hakuna kitu kinachotutesa leo duniani kama uaminifu. Nani leo akimpata mtu mwaminifu na akathibitisha ni mwaminifu, yuko tayari kumwacha? Hakuna. Kuna mmoja alinipa hichi kisa, alinikataza nisimtaje. Kwenye department yake ya accounts walikuwa 9 kwenye hiyo ofisi. Ila yeye anasema hakuwahi kuiba hata aliposhawishiwa, mpaka ikafika kipindi mkuu wa hiyo department akawa anataka amtoe. Lakini bosi mmiliki wa ile kampuni alikuwa anaijua thamani ya uaminifu ya yule kijana. Yule kijana alipoona mambo yamezidi, akaandika barua ya kuacha kazi. Mwenye kampuni akamuita, akamwambia, kwa nini unaacha kazi? Akamwambia tu, bwana, namshukuru Mungu nimepata sehemu nyingine watanilipa vizuri. Wanakulipa bei gani? Wakati huo ananiambia hapo alipo alikuwa analipwa milioni 3. Akamwambia milioni 6. Akamwambia nitaongezea 3. Jumla ziwe ngapi? 9. Ili abaki wapi? Kwenye kampuni yake. Wewe ukimwambia bosi wako unaacha kazi, nakuuliza wewe. Hivi unajua kuna mtu hapo ukimwambia bosi mimi naacha, bosi anakuuliza lini? Kwa nini? Kwa sababu wewe sio special. Kwa nini sio special? Hauishi mapenzi ya nani? Trust me, ukianza kuishi mapenzi ya Mungu, unaanza kuwa mtu tofauti na wenzio. Hauwezi kuwa sawa na wao, kwa sababu bidhaa ya watu wa namna hiyo leo duniani ni adimu. Kuna binti mmoja sio msabato kabisa, aliniona kwenye mitandao akaandika pao, actually yes, mama yake ndo alinifanya tukutane naye. Mama yake akaandika akasema, natamani sana ufungishe ndoa ya binti yangu. Na mimi nikacomment pale chini, usihofu mama, tuombe uzima. Baadaye yule mama akaniomba namba DM, nikamtumia. Akanipigia binti yake. Akaniambia, pastor, samahani, hatujuani, ila nina project yangu ya biashara, naomba uje uombee.
Na mimi nikaangalia ratiba zangu, okay, nitakuja. Nikaenda kakodi nyumba nzima. Ndani ya hiyo nyumba ana vyereani zaidi ya 70. Kila cherehani amekalia fundi anashona. Kabla sijafanya huduma tukaingia naye ofisini, tukakaa tunazungumza. Nikamwambia, nini mafanikio ya hii biashara yako? Alinishangaza yule binti. Anambia, Pastor, nimegundua mafanikio ni kuishi mapenzi ya Mungu. Sio Mwadventista. Nikamwambia, unamaanisha nini? Anambia, Pastor, mimi nimeanza kushona, sina ofisi. Nashona nyumbani kwa anti yangu, na sio anti wa kuzaliwa naye. Huyo mama unayemuona aliyenipa namba zako hajanizaa, alinichukua kama mfanyakazi wa ndani. Wakati nafanya kazi za ndani, moyoni mwangu nasema hivi, mimi maisha yangu nataka yaweje? Ananiambia cha kwanza nilianza kuishi maisha ya uaminifu kwa huyu mama. Huyu mama akamuita akamwambia, mwanangu tumeishi vizuri, niambie unataka nini nikufanyie? Yule binti akasema, mama, cherehani. Yule mama akampeleka kusomea cherehani mwaka mmoja na miezi 9. Yule binti aliporudi akanunuliwa cherehani, anafanya kazi za nyumbani, anashona cherehani nguo yake kwa hela zake, ananunua, anashona, anavaa, anajipiga picha, anaweka Instagram. Akatokea mteja wa kwanza akaja, akamshonea. Na kila anayemshonea anachukua namba yake ya simu, anatengeneza group, anamwadi kwenye group, anampiga picha, anatuma kwenye group. Baadaye ananiambia, Pastor, nikaanza kupata wateja wengi. Unakuta kwa siku moja wanakuja watatu, wote wanataka wachukue nguo kesho kutwa. Kilichonisaidia kufikia hapa Pastor, anayetaka kuchukua nguo kesho kutwa wako watatu, naacha hela za watu wawili, nachukua ya mtu huyu. Hawa wawili anawaambia, wewe kesho hutapata na wewe kesho hutapata, kwa sababu na mteja anapaswa achukue hiyo siku. Nikichukua wewe labda uchukue siku ya pili yake, na wewe nikichukua uje ya tatu yake. Mteja mwenyewe anamwambia sawa, kwa sababu umeniambia hivyo, basi nitakuja kuchukua siku hiyo. Akaniambia Pastor, wakishaniachia hizo nguo ziko tatu, anakomana nguo, ananiambia usiku kucha mpaka asubuhi. Unaweza kukuta nguo ya kwanza nimeimaliza, ambayo nilipaswa niifanye siku hizo. Mteja anajua nguo yake anachukua kesho kutwa, leo ni Jumapili, anajua nguo yake anachukua Jumatano au Jumanne. Huyu binti Jumatatu anampigia simu mida ya saa 10, samahani, unaweza kupitia leo ofisini uje ufanye fitting? Yule mama anapopitia akienda kufanya fitting, nguo imemkaa. Alafu anamwambia nina haja ya kuja kuchukua kesho. Anamwambia hapana, unaweza kwenda. Huyu mama akiondoka na ile nguo yake akienda kazini, watu wanaipenda. Nani amekushonea? Anambia jamani, kuna fundi ni mwaminifu. Akikwambia kesho kutwa, unaweza ukashangaa kesho nguo imefanyaje? Yule dada wateja wakaanza kufanyaje? Niko ofisini kwake hapo tunaongea naye, ana mafundi 70, ananiambia ana oda za nguo mwaka huu mpaka mwezi wa 7. Yaani kuna mtu kashapimwa nguo yake mwezi wa ngapi? Ehe, fundi cherehani wewe. Nini kilichomfanya huyu dada awe marketable? Ni kuishi mapenzi. Leo watu hawataki kabisa. Yaani watu wako tayari kupata pesa kwa lolote, lakini hawako tayari kuwa waaminifu kwa Mungu. Na tumepoteza bidhaa inaitwa uaminifu. Na uaminifu ni kuyaishi mapenzi ya Mungu. Na ukianza kuyaishi mapenzi ya Mungu, unaanza kuwa marketable. Sasa leo huyo binti ana mafundi hapo, akimaliza nguo moja anamlipa 30,000. Katika nguo ambayo yeye anachukua a lot of money. Lakini sisi tumekazana, heri maskini wa roho maana ufalme wa mbinguni. Tunashindwa kuuishi uaminifu. Mimi nikuombe, wewe ni mtu muhimu mbele za Bwana. Mungu anataka kupitia kwako dunia ishangazwe. Sasa angalia, huyu binti sio mcha, nisiseme sio mcha Mungu namkosea, sio Mwadventista, lakini niko ofisini kwake ananihubiria kuhusu nini? Alafu angalia sisi tumekaa, sisi hatufanikiwi, lakini watu wa duniani wanafanikiwa kwa sababu wanaishi uaminifu. Uaminifu maana yake nini? Kumtafuta Mungu na sio kutafuta fedha. Na ukishampata Mungu katika engo ya maisha yako ya uaminifu, Mungu anafungua baraka. Alafu unaanza kuwa sio mtu wa kawaida duniani. Na mimi nikuencourage leo, hebu dhamiria katika professional yako ulionayo sasa, hata kama vitumbua, tengeneza in a special way. Hata kama unafanya kabia, usikazalau, anza kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa hiyo biashara yako, alafu uone mkono wa Bwana utakachokifanya. Lazima Mungu ataintervene, maana hawezi, mbingu haiwezi kunyamaza kwa waaminifu. Kama waaminifu walifufua wagonjwa, waliponya wagonjwa, walifufua wafu, kwa nini Mungu asifufue mengi kwako unapokuwa mwaminifu? It is possible. Na mimi nikuencourage leo, Umeumbwa kwa mfano wa nani? Ishi ukiwa mwaminifu mbele za Bwana. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Mungu akitujalia kesho tutajifunza somo hili ambalo lina kichwa cha somo kinachosema umoja katika utofauti. Nikuombe usikose. Umoja katika, hebu nikwambie hili neno uondoke nalo tunapoomba. Samanini, naomba wanaume wote tuliokuwa humu ndani tusimame. Wanaume wote. Sasa usiposimama mwanaume mwenzetu utatuchanganya. Samanini. Si mnaona wote tuliosimama ni wanaume? Niulize swali. Kwa nini Mungu anahitaji wanaume wengi hivi? Kwa nini asingeamua kuwa na mwanaume huyu mmoja? Kwa nini tuko wengi hivi? Kwa nini Mungu asingeamua nataka mwanaume akamuumba mmoja? Kwa nini wote ni wanaume lakini tuko wengi? Swali muhimu unalopaswa ujiulize, unaweza kukaa. Ndio maana nataka uondoke na umoja katika utofauti. Hivi unafahamu duniani siku Pastor Peter ni kifa hatotokea mwingine kama mimi? Do you know that? Unajua wewe uliyekaa hapo kuna kitu duniani usipokifanya ukafa nacho, umetupa hasara mpaka kizazi kinachokuja. Unafahamu una vitu vingi ndani yako ambavyo wewe ni mwanaume kama mimi, lakini hatuko sawa, na vitu ulivyo navyo ni muhimu kwako duniani, na Mungu aliviweka sio kwa ajili yako, anahitaji to benefit kutoka kwako. Na kuomba kesho usipange kukosa. Unity in diversity. Muhimu sana. Na hicho kitu mimi kimenisaidia sasa hivi siishi kwa kushindana na mtu, kwa sababu najua safari yangu sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu hapa unawafanyia mpaka wenzio roho mbaya ukifikiri kwamba wao wasipofanikiwa wewe ndio utafanikiwa, especially maofisini. Na hii imetutrigger hata mashuleni. Si unajua hata shuleni tuliambiwa tuanze kushindana kabla. Pata A, usipate D. Na unafanya hivyo katika wakati unajibu mwingine asifanyeje? Asione. Na hicho kitu kimedevelop mpaka kwenye maisha, mpaka kanisani leo. Kesho Mungu akitujalia, unit in, naomba usipange kukosa. Tupige magoti tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru Kristo kwa ajili ya juma hili tuliloanza jana. Baba, tunakuja mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu mwenye plani za maisha yetu. Sisi ulituona kabla hatujakuwako duniani. Hakuna uliyemuumba kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu ulimtengeneza ukiwa na kusudi ndani yake. Wewe ni Mungu unayehitaji kutimiza mambo mengi kwa kupitia sisi. Wakati mwingine Baba, mifumo ya dunia inatufanya kutokujua siri ya hazina ya utukufu ulioweka ndani ya kila mmoja. Juma hili tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba Roho wako Mtakatifu afungue akili zetu na fahamu zetu. Tuongoze kujua sababu ya kuwako kwetu duniani. Utusimamie kutimiza yale makusudi ya mbingu kwa kila mmoja. Tuondoshee malumbano na kushindana, maana wito uliotuitia duniani hauko sawa hata kama tunafanana. Wiki hii na kusii Yesu, usitunyamazie. Kila mmoja kwa kadri atakavyotafuta uso wako, kwa kadri tutakavyojifunza hekima ya mbingu na maandiko yako matakatifu yasemavyo kuhusu siri ya ufanisi wa uwepo wetu duniani. Tusaidie sana tafsiri kubwa ikafanyike na Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja, na ukatuonyeshe sisi ni wakina nani, na tukauadapti utakatifu wa kuyaishi mapenzi yako ili kuwa baraka duniani na kuyatii yaliyo makusudi mema. Uaminifu wetu na kufungamana na wewe ukadhihirishe uwezo ulioweka ndani na ukawe baraka na mguso katika dunia. Ninaamini Yesu, hata kuomba kwangu kutafungamanishwa na utukufu wako na aliyo mapenzi yako utamtendea kila mmoja. Baba, unapotuandaa kwa ajili ya maisha ya ufanisi katika hii dunia na tutakapouishi ukamilifu wako kujua kusudi letu, ukatutunze kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Maisha yetu ya sasa yakawe utukufu mwema na yajayo yakawe utukufu wenye baraka pamoja nawe. Tunapotoka kutawanyika sasa, nenda na kila mmoja, na ikikupendeza kesho tena tulete Baba, tusikie miguuni pako. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen.